Kioo cha jamii. Usiwe mtu ambaye ni mpotoshaji wa jamii alafu unaionea, unazungumza mbele ya jamii kwamba mimi nampenda fulani, nampenda fulani. Angalia alikuwa katika hatua gani. Leo yule hawezi kujuta wala hawezi kujutia, lakini baadaye atakuja kujutia kwa alichokifanya. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi ndio kioo cha jamii. Kwa nini tuwe wapotoshaji wa jamii? Msanii unatakiwa uwe mwanga, mwangaza wa kumwambia mdogo wako kwamba sasa hivi soma shule. Wewe ndio unatakiwa umshauri, sio wewe ndio umchukue alafu unajitapa kwa watu, unajiona kama wewe ni kidume. Wewe sio kidume. Hauko sawa. Umeshapoteza mashabiki wote, wamekimbia. Mzazi gani atakubali kuona lile swala? Hakuna mtu anapenda upuuzi kama ule. Wao wanachekeana kupiga mapicha kila siku. Nani ana shida na picha sasa hivi? Mashabiki dada yangu hawajatupenda sisi kwa sababu ya magari, hawajatupenda sisi kwa sababu ya mapicha yetu, hawajatupenda sisi kwa sababu ya majumba yetu wala nini. Mashabiki wanataka mziki mzuri. Ndio wanachotaka wao. Sasa ukianza kuwalingishia eti leo mmevaa pinki, nyekundu nini, hawana time na hiyo. Wewe kuwalingishia, nenda kaweke ndoa yako pale, maliza pale, tuseme wewe kidume. Sio kumpotezea muda mtoto wa watu. Kwa hiyo hilo swala hatulie kwanza. Huu ni muda wa Harmonize, atulie. Huu ni muda wa Konde Gang, watulie. Na sasa hivi ni zamu ya Chidi. Baada ya Akili anakuja Chidi.
Yes.
Kwa hiyo wasitusumbue, watu wache. Huu ni muda wetu, muda wao umekwisha mama. Umekwisha. Na wale walosema labda sijui Harmonize kule sijui kuna mambo ya kichawi na nini na nini na nini na nini. Mimi nataka niombe kitu kimoja tu. Sisi tunapambana kila siku. Nishawaambia siku zote, ukiona adui yako anaenda kushindwa atatumia vitu vingi sana, mbinu nyingi sana. Ndio maana juzi wakaanza kusema waliingia watu wachache. Waliingia watu wachache, huo ukumbi unaujua? Ushawahi kuperform wewe? Unaujua vizuri? Au wasanii wako wote dadangu wanaosema walienda kujaza kule na kuwapia, wallahi na hapa hapa hawaja kupiga show peke yao. Harmonize ndio kidume aliyeenda Marekani anapiga show peke yake, msanii anapiga show peke yake. Wote wanaenda wanaungana na wasanii kutoka East Africa, wasanii kutoka Nigeria, alafu yake simama pale anajifanya yeye show yote ndio ilikuwa ya kwake, akipost. Asemi nilikuwa na wengine, anajionyesha yeye ni kama yeye ndio ilikuwa show ya kwake. Tumeona mangapi? Kuna show ilifanyika Sierra Leone, ni kama fiesta ya Mwanza, yani ni kama fiesta ya Tanzania tu. Lakini alivyoenda kuichukua ile clip yake ni kama show yeye, wale watu wote ndio aliwajaza yeye. Kulikuwa kuna wasanii zaidi ya 40 wametoka mataifa mbalimbali. Wewe unasemaje wewe ndio umejaza watu? Hebu leo unaenda peke yako basi, wewe toka hapa nenda Mwanza kaijaze Mwanza kwanza. Nenda peke yako kaijaze Mwanza tukuone wewe kidume. Na kuwapia wallahi kama utaingia watu wengi ni watu 100. Usitake kujipa ukubwa ambao haupo. Yaani dadangu ni sasa mimi nije kwenye Fiesta Arusha. Tuko wasanii zaidi ya 50. Mimi ni post ile post yangu, watu wale wote waliojaa kwa nchi yangu sasa kama natokea Kenya, niwaambie wale watu wote walikuja kwa sababu yangu mimi. Ndio wasanii wote wanachotumia. Usitumie uongo kwenye jamii. Kama una uwezo wa kujaza, hebu andaa tamasha lako da basi peke yako. Alafu wajaze hao watu. Tuone sisi tufanye hivi. Au njoo Arusha hapa. Andaa show peke yako mwenyewe, njoo usimame kwenye hiyo show. Jambo Squad wasiwepo. Usiwaite weusi. Simama mwenyewe alafu tuone. Hataweza akipata wengi kwa hapa Arusha kabisa, mimi nakuapia wallahi nakuapia. Akipata watu wengi, watu 10. Na watu 10 ni ndugu zake. Hawezi kupata mtu yoyote kwa sababu ni kitu kimoja, muda wako ukiisha mama, umeisha. Usilazimishe.
Okay, na nataka nifahamu kitu kwamba tumeona umefanya project na Harmonize pamoja na Willow Attitude ambayo imekurudisha vizuri sana na umejitahidi.
Ya, nashukuru.
Sasa nilikuwa nataka nijue, je, kuna project mpya pamoja na Harmonize na vipi kuhusiana na Amapiano? Unaacha ipite hivi hivi hujafanya lolote na Harmonize?
Unajua mimi nafanya muziki dadangu, sinaga haraka. Yaani katika msanii ambaye hanaga haraka kwenye muziki ni H Baba. Miaka yote. Ukihesabu ngoma zangu nilizotoa zinaweza hata yani nina albamu 4 sokoni, nishaweka rekodi yangu ya maisha. Nina albamu 4 sokoni, sio AP zao hizo. Mimi nina albamu 4 sokoni, niliuza, nilipata pesa. Lakini tukija kwenye swala la kuhusu amapiano, amapiano ni upepo wa mtu. Huu ni upepo wa Harmonize. Ndio maana ndugu yao alitaka kushindana na Harmonize. Harmonize akataka kumuonyesha tu. Yaani Harmonize hakuwa hata na shida kutoa amapiano. Alivyotaka kujitutumua yeye kumuonyesha Harmonize kwamba mimi najua, Harmonize akampa tena ingine, akampa ingine tena. Chali. Wewe unacheza na wewe. Unamjua Harmonize? Utakapodondokea ndio kaka yeye. Ni muda wake. Huwezi kushindana na Mungu. Allah pekee ndiye anajua huu ni muda wa nani kwa sasa hivi. Usijilazimishe, muda wako ukiisha mamangu. Kwani nikwambie kitu kimoja, muda wako ukiisha kubali. Hakuna kitu kizuri kama msanii ukiwa hautaki kukubali matokeo. Ni mbaya sana hata kwenye maisha. Ukizidiwa na jirani, kubali, kubali jirani kanizidi. Wewe una vyumba viwili, Na sebule yako. Jirani ana gorofa tatu kwenda juu. Unasema mimi na ule mwenye gorofa tatu tuko sawa. Si sawa. Ila na wewe siku ukijenga gorofa sita utasema yule jirani sasa hivi haniwezi, sababu mimi na gorofa sita kwenda juu. Huu ni muda wa Harmonize. Kubali kataa. Kwanza Harmonize kaweka historia ya kwanza, ndio mwanamuziki wa kwanza kulipa deni. Mwanamuziki wa kwanza kulipa deni, afu pesa ni nyingi. Dadangu nikwambie kitu, naomba tu niwaambie Watanzania na wana East Africa na dunia nzima ijue. Milioni 600 kwa Tanzania ni pesa nyingi sana ambayo hutaki kumlipisha mwenzio. Ni pesa nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Alitaka yule mtu asisimame. Alitaka yule mtu aishie pale pale. Sisi kama kaka zake, ndio maana mimi ni mtu wa kwanza niliyojitoa kwa Harmonize namba moja. Ndio maana mimi sitetereki wala siumbi. Hujua kuna watu mimi mara sio nimerudi kwa fulani, kwa mimi hizo time sina. Sababu dadangu mimi na maisha yangu nishajikubali. Mimi ni maskini ila maskini jeuri. Nishajikubali life yangu, nishajikubali maisha yangu, sina sawa, ninacho sawa. 10,000 kwangu milioni. Kwa sijilazimishi eti kwamba niende kwa fulani sio nimuongelee ili mimi nipate nini. Hiyo haipo. Mimi na Harmonize tunaishi kama familia. Mimi ni brother yake. Namsaidia kwa sababu walitaka kumdondosha. Ndio shida yao. Hawakuwa na kingine zaidi ya kumdondosha. Ndio ilikuwa njia yao na nia yao. Wewe nikuulize dadangu, ni mtu gani anaongoza kuwa na watu wengi wanamsemea yeye na wanatukana watu wengine? Ni nani?
Upande wa pili
Upande wa pili. Sasa kwa nini huu upande mmoja kuna H Baba tu lakini wanaumiza vichwa? Jitu moja tu linawasambaratisha.
H Baba na Mwijaku
Hapana, yani huku unamzungumzia H Baba. Mwijaku ni ndugu yetu ambaye anasaidia mapambano sababu anaona ni mtu ambaye anaonewa. Harmonize anaonewa. Mimi nikwambie ukweli, anaonewa. Kwa yote ambaye anaguswa lazima aingilie kuona kama huyu mtu anaonewa.
na Karima Story.
Wanajua yule anaonewa. Unajua siku zote dadangu, si binadamu tumepishana. Kuna mtu akiona wewe unaonewa ataingilia kati. Kuna mtu akiona wewe unaonewa hawezi kuingilia kati. Hata kwenye familia angalia sana. Jirani anaweza kawa anapigwa kila siku na mume wake. Lakini unaweza kujitoa tu kwenda kuongea na mume wake, kumsi tu bana, usi unampiga hivi, mwanamke apigwi, uishi naye hivi, maisha ni haya. Na akabadilika kwa sababu amekusikiliza. Sasa kwa nini umuone mwenzie anaonewa afu ukae kimya? Kisa nini? Afu anayeonea kaishaonea watu wengi. Sio mmoja, kaishaonea watu wengi. Kuna nini? Mimi niliwahi kuzungumza mara kwanza nikaonekanaga mimi kama namuonea wivu. Mimi nikuonea wivu upi? Mimi ndio msanii wa kwanza ambaye mpaka sasa hivi nipo na naendelea kuwepo tokea nimetoka mpaka leo nipo. Sababu mimi dadangu sina haraka na maisha yao. Sishindani maisha yao. Siku zote nikwambie sishindani maisha yao. Dadangu mimi ushawahi kuona mimi na posti gari?
Hapana. Kwani unalo?
Sasa mimi ndio msanii wa pili Tanzania tokea nimetoka kwenye wimbo wa Mpenzi Bubu na miliki gari. Na sijawahi kutembea kwa mguu. Ushaona mimi nawaambia watu? Hii ni funguo ya nini? Tusipige kelele. Yaani ni kwamba kwenye maisha usitake kumwaminisha mtu mimi na magari, mimi na wewe nilimbukeni, gari ni lako wewe, usafiri wako. Usitake kumwaminisha mtu kwenye ushamba, wewe utakuwa ni mshamba tu. Na siku zote mshamba anataka kujilazimisha awe mjanja, huwezi kuwa mjanja. Mshamba ni mshamba tu siku zote. Mimi nakwambia, huwezi. Kama kitu unacho, si unacho wewe, si watu wataona. Mbona mimi nimeongea hapa, nimekuonyesha tu funguo. Umesikia sauti imetoka pembeni, brother tumekuona umekuja na gari gani? Umesikia pembeni. Sasa kwa nini mimi nizungumze? Kwa nini mimi nianze show off? Nimefika Arusha naanza kuonyesha watu mimi nimeingia na gari fulani. Nijiposti nimefika. Mama, hayo mambo hayapo kwenye maisha. Kuna maskini ambaye anaitafuta 1000 tu hajaipata siku nzima. Usimtishe mtu na wakati wewe unaenda kwenye show off. Show off zako zisiharibie watu. Ndio maana mimi nashauri, kama ni mwanafunzi unasoma shule, soma zaidi. Usiache kusoma shule. Kama ni mfanyakazi, kuna kazi yako unafanya, endelea kufanya kazi tena, ongeza juhudi na bidii kwenye kazi yako. Maisha ya Instagram yaache, utapotea.
Na naomba nikuulize tena swali hapo upande wa pili. Star mkubwa kama Diamond Platnumz, kwa sababu we have to say, inabidi tuseme.
Ni nani? Star wapi?
Yani okay, tuachane na masuala ya star. Tuingie kwenye swali ambalo nataka kukuuliza direct.
Aya.
Kuna posti ya nguo fulani hivi ambayo alikuwa ameivaa ina kama orange sana, kama kwamba ni ya Gucci, na wakaweza kuposti wakakana kabisa kwamba haitoki kwao. Na ni posti ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unazungumziaje kitu kama hicho kufanywa na mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi, ana stream, ametengeneza miles long time?
Yaani alivaa nini? Ni fake au ni nini?
Wamesema ni fake.
Sasa kama wamesema dada yangu, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu hiki. Unaona mimi? Nakutajia mikoa ambayo haivagi nguo za dukani. Arusha, Mwanza. Kaa ukilijua hilo. Mbeya.
Kaa ukilijua hilo. Yaani hatuna shobo na nguo. Mimi dadangu hapa nilivyovaa zote hizi ni mtumba. Zote nilizovaa mimi hapa ni baro, zote baro. Chini mpaka juu baro. Chini mpaka juu nimevaa baro. Sasa dada yangu mimi leo nikimwangalia mtu nitacheka. Umevaa kitu ambacho hakiendani. Ni wewe mwenyewe ndio umeyataka, alafu unajiita star. Star kwenye nini? Usijilazimishe. Bongo star ni kazi sana, kwa sababu hapa tuna mafamous tu, watu wanafahamika. Sio star dada yangu. Star ni kitu kingine. Kuna famous, mtu anafahamika. Kuna star, alafu kuna super star. Alafu nakutana kina mega na kina mega star. Sasa hapa kuna mafamous, watu wanafahamika. Mtu akifahamika kidogo eti mimi star. Unajua maana star wewe? Unaona maana star? Star ishi nyumba ya kupanga. Star ishi nyumba ya kupanga. Star tetereki.
Na Harmonize je, nyumba yake?
Harmonize kajipanga, si nimekwambia hivi. Hebu niambie dada yangu, kalipa milioni 600 ni pesa ndogo? Hebu niambie tu.
Na Konde Village.
Hata leo tuseme tu hana kitu, tuseme sasa hana kitu. Haya, milioni 600 kazilipaje? Amewezaje kulipa? Milioni 600 dadangu ni pesa nyingi sana. Yaani kwa si nikwambieje? Unaelewa nikisema 600 unaelewa maana yake. Kwa hiyo mimi nachoweza tu kusema ni kwamba hivi, waheshimu muda wa mtu. Waheshimu wakati wa mtu. Huu ni wakati wa Harmonize Konde Boy Jeshi, waweke heshima na wa respect. Nawaambia tu wale machawa wanaohangaika na uchawa wao, poleni sana. Huu sio muda wa kushindana na Harmonize Konde Boy Jeshi. Hamumuwezi kamwe na hamtamuweza. Nyie tumweni tu muhangaike, mnajihangaisha midomo yenu. Yeye yuko Marekani, kalipwa pesa. Dadangu, hebu nikwambie kitu kimoja. Show miezi 3 kalipwa pesa yote cash. Hebu niambie cha kwanza, yule promoter ndio promoter mkubwa ambaye yuko Marekani, anaandaa show za wasanii wote wanaotoka Afrika. Anaitwa DJ Storm.